Toka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Hapana mama mchungaji, unajua nini? Mimi nakupenda sana. Alafu kitu kingine, mama mchungaji,
Shindwa katika jina la Yesu.
wewe hapo ni peace kali. Yaani wewe ni mwanamke wa kwenda kabisa. Ndio maana hata kwenye njozi mimi nilivyokuwa nimeota kuhusiana na wewe sikujali kabisa, nikasema okay, kwa sababu naenda kuwa na mtu ambaye ni ridhio la moyo wangu. Sawa? Mama mchungaji, mimi nakupenda kwa kweli. Nisiwe muongo.
Ina maana wasichana wote wazuri wanahitaji katika hili kanisa. Haujaona hata mmoja wa kumchagua mpaka uje unipende mimi. Hivyo ni mzima kweli? Uko vizuri kabisa?
Mama mchungaji.
Maana jana hujajisikia vibaya usiku? Maana nishaambiwa kwamba mtu aliyepandisha malaria kichwani huwa anaongea mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo nikahisi na wewe malaria imepanda kichwani.
Mama mchungaji, mimi labda nikwambie tulivyonigusa nikahisi ubarikio, nikahisi utakaso, lakini nimelipata kwa uhalisia joto la mwili wako. Ah! Wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Sawa. Na wewe naweza nikathubutu kusema wewe mama mchungaji ni bonge la toto. Sio umenipata?
Yaani nilipokuwa nakujua ni tofauti na sasa hivi ninavyokuona. Hakuna kijana ambaye alikuwa ni mshika dini ambaye ni mstaarabu kama wewe ukiwa kanisani. Kumbe ndio tabia yako na kipumbavu kama hii.
Hapana mama mchungaji. Hao unaoamini kwanza jiulize sasa hivi wako wapi? Baba mchungaji sasa hivi yuko wapi? Wewe unasema yupo kiroho sehemu, sijui anafanya nini na nini. Hujui, ungetuuliza sisi. Sisi ndio tuko nao karibu tunafahamu. Hayupo kiroho wala nini, anafanya mambo yake huko. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa lengo la kukusaidia wewe kwa sababu ninakupenda sana.
Shindwa. Nisikilize. Na ndio maana ndoa za watu wengi za vijana wengi zinapotea kwa sababu ya kuamini maneno ya kuambiwa.
Ah.
Shuhudia na macho yako. Inabidi uhakikishe kwanza mwenyewe. Sasa mimi sijahakikisha kama baba mchungaji anafanya mambo ya kipuzi huko nje. Nitakuaminije wewe? Unayekuja na mambo unanitaka mimi mama mchungaji.
Mimi labda mama mchungaji nikwambie jambo moja, nafikiri tutazungumza mengi sana, tutafikia tamati. Lakini niseme ngoja niondoke, ila litendee kazi hilo. Sawa?
Sasa basi, naomba nikupe onyo. Usiniforce mimi nikaita kamati yangu ya watume na watumishi na wachungaji hapa kanisani nikaueleza upuzi wako. Naomba kuanzia sasa hivi na dakika hii na muda huu, hilo wazo katika kichwa chako liondoke. Vinginevyo mimi ni mama mchungaji.
Fanya hivyo mama mchungaji, sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Naomba mimi niende nifanyie kazi. Yaani niko serious mama mchungaji.
Naomba uondoke basi.
Alafu mimi nakupenda sana mama mchungaji. Mimi nakupenda sana.
Mwenyezi Mungu.
Nakupenda mama mchungaji. Nifanyie kazi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Wewe ndo umefuata nini?
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى أذقانهم فهم مقمحون.
Wewe si ulikuja siku ile hapa? Huyo ustazi.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Eh. Ustazi Mustafa.
وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Ndio kumsalimie.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم.
Ah. Ustazi. Ana. Anaongea na wewe kule ustazi.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Eh. Haya. Kasema hataki.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم لمرسلون.
Hata ungeenda jioni na jioni. Sasa kama unaniomba mimi chakula mimi, mama hajafika huko ndani. Kaondoka. Wewe ungeenda. Kwa hiyo mama yenyewe hakupendi. Unakumbuka siku ile kunyima chakula? Ulikuja hapa kunyima chakula.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Ngoja akija baba namwambia. Ustazi, Ustazi Mustafa. Ana anaongea na wewe hapa.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ustazi wanasikilizi.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم.
Ah. Basi uende basi wewe.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Eh? Mimi. Nyanyuka hapa.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لو يشاء يسألكم أجرهم وهم لهم مهتدون.
Basi ngoja ustazi kwanza tunaondoka wote. Ngoja amalize tunaondoka wote.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني إذا لفي ضلال مبين. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا قوم يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزل على قومه من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنها يأكلون. وجعلنا فيها حبا من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم.
Karibu. Wow, mwanangu wewe. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba za huko.
Safi, nimekumisi kuja shuleni huko.
Wewe. Haushindi mimi.
Eti mimi nimekumisi sana mama.
Wewe, sijali mwanangu. Niambie za huko.
Fiza hapa.
Nzuri, babako wa jambo.
Baba hajambo.
Mmeo.
Hajambo.
Kwa unaonekana unajibu kwa mashaka.
Mama, unajua kabisa yule mwanaume mimi simpendi.
Lakini ndo mmeo mwanangu aliokuchagulia babako yule. Inabidi tu umpende.
Mama, unajua kabisa simpendi, lakini wewe hutaki kwa nini kunisaidia?
Mwanangu, ndoa ni uvumilivu na huyo ndo mume wako. Kwa hiyo wewe mpende tu.
Kama ndio hivyo, mbona umetoka kwa baba?
Sasa hiyo mada nyingine. Mimi kwa babako niliondoka kwa sababu ninapigwa fimbo hata kama ni mtu mzima. Utu uzima huu wa kuchapwa fimbo kweli?
Ila ndio hivyo mama, mimi yule mwanaume simpendi hata kidogo.
Mpende tu mwanangu. Unakula nini leo?
Leo pilau.
Pilau? Umekuja na nyama?
Mama, si mwanao nimekuja unanipikia pilau.
Huku kwa mume wako wewe upiki pilau au?
Yaani mama, umeshaanza kunitegea huyo mtu mama.
Haya basi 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 nitakupikia. Subiri nimalizie kipindi changu. Ikishaisha tu naenda kukupikia.
Sasa mama pale unaelewa.
Mwenzangu wakicheka na mimi nacheka. Wakilia na mimi nalia.
Haya. Angalia angalia basi kanipikia pilau.
وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل يسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم ذلك تقدير العزيز العليم ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرنا منازل حتى عاد كالعرجون القديم. ولا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل يسلخ منه النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملناه ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلقناكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا به عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقناكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم فهم لا يخصمون. فلا يستطيعون نصرهم ولا إليهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن الأصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من ربهم، سلام قولا من ربهم، من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. ألم يعهد إلي على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا صراطا فإنا يبصرون.
Jali. Huyo huyo. We. Ana. Ana ameniacha.
Wewe Ahmada. Ahmada.
Huyu jini huyu.
Huyu sio jini.
Jini si unaona kama kichaa huyu.
Amna, huyu sio jini, twende hospitali tumpeleke. Inawezekana malaria imepanda kichwani.
Sheikh Mustafa alimwombea huyu.
Sawa, alimwombea na angemwombea kama ni jini angeshaondoka.
Hata kama Sheikh Mustafa alimwombea, tumpigie simu Sheikh Mustafa aje kumwombea dua.
Hospitali. Mimi sipingani na wewe, lakini ninachotaka huyu mtoto tumpeleke hospitali kwanza.
Hospitali gani wakati huyu jini? Huyu anaweza kaombewa dua jini akasogea hapo mpaka pale, baadaye akarejea katika kiliwili cha mtu. Huyu anasumbuliwa na jini, si kitu kingine.
Sikatai, lakini mimi nachoona mtoto tumpeleke tu hospitali.
Ni mmoja mbona mbishi? Mtu anaweza kuombewa dua na jini akatoka, baadaye akarejea kwenye kiliwili.
Silipingi hili, lakini naomba twende hospitali. Tukishatoka hospitali tutamuita Sheikh Musa.
Ni moja mbona mbishi? Hatumbebe tupeleke hospitali.
Tumpeleke hospitali.
Ila akishachoma sindano huyu basi neno hamna tena. Huyu akaenda hospitali akachoma sindano na anakufa.
Wewe Ramadhani, niambie ulichoniitia haraka haraka, nataka niondoke zangu. Naongea na wewe.
Mshale, kiukweli Rukia maneno anayozidi kuyafanya, mambo anayozidi kuyafanya, hata mimi nashindwa kuelewa.
Mishali, unafahamu fika kabisa Rukia akili zake hazipo sawa kabisa. Hilo lipo wazi, mimi naelewa.
Chizi kawa Rukia.
Sasa kitendo cha kupeleka maneno kwa watu, kusema kwa watu vile alivyosema na watu wameisikia na wanazidi kuyafanyia kazi, wanahisi kweli. Hata wewe unaona ni kweli. Sio kweli.
Yaani wewe Ramadhani wewe. Sijui nikwambiaje. Mimba ya Dr. Sia umekataa. Mimba ya Rukia unakataa.
Ni mambo ya mtandao haya. Sijui yakoje.
Kumejiri nini tena?
Kila siku mambo mapya yasiyoeleweka. Mimi hata sipendagi eleweka.
Tendo mitandao. Oh, mume wangu huyo.
Karibuni.
Ah, ba mjukuu za huko.
Mama. Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Habari za hapa?
Salama za utokako.
Safi.
Ah, pole na safari. Au poleni.
Asante sana.
Maana mko wawili.
Asante. Tupo wawili na mchumba wangu.
Kwa kweli.
Ah, pole na safari kwa kweli.
Hali sasa yamekuwa. Wamenizungusha zungusha. Hatimaye leo wamenipatia.
Unajua damu nzito kuliko maji.
Bwana, damu maji kuliko nzito. Sasa mjukuu wako huyo hapa. Muangalieni kabisa. Hapa alipo njaa inamuuma.
Kamependeza kenyewe.
Asante. Aya, asante kwa niaba.
Jamani.
Kwa hiyo yani nimefika tu na wenyewe ndio nilikuwa nakwenda sokoni. Ila nikamwambia nipeni tu hivyo hivyo. Kama kula ataenda pale nyumbani.
Afu cha ajabu Dr. Sia mpaka leo ile mimba unakataa, na mtoto sasa hivi mkubwa, lakini wewe hutaki. Na Rukia pia. Mimi nimeshachoka. Nimechoka kabisa.
Mishali,
Niliweza kukusamehe kwa Dr. Sia, lakini sio kwa Rukia.
Mishali, usichoke. Sawa? Yaani usichoke kabisa kwenye hili. Yaani unajua fika kabisa Rukia mimi ndiye niliyempa msaada wa kumpeleka paka pale kwa kina Daniel. Yaani nilimpeleka kwa amani kabisa. Yaani kiubinadamu tu. Lakini nashangaa malipo yake yamekuwa hivyo. Sasa unahisi mimi nini nifanye?
Hujui ufanye. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kulea mimba yako na Rukia, kwa sababu wewe ni mwanaume kila siku kukataa mimba. Yaani wewe mtu wa ajabu kweli. Yaani na hapa naona unanichelewesha, naomba niende.
Nisikilize. Sasa tusipokuwa na mwafaka, ni lini tutakuwa tuna mwafaka?
Katafute mwafaka na Rukia.
Jamani, umemtembeza mtoto bila kula?
Mpeni chakula, mpeni chakula.
Sasa ndio nini kumtembeza mwenzako na njaa jamani? Je, ungekuta hatujapika?
Sasa ingepikwa. Eh?
Kawaida mgeni jamani, si anapikiwa hata kama hamna cha ndani.
Sasa ni mtoto huyu anatembeza na njaa, au unafikiria wewe mtu mzima mwenyewe huwezi kuvumilia njaa, mtoto inakuwa.
Sasa hivi unafikiria kwa mimi sina akili? Njiani toka nimenunulia viepe. Kakandamiza kwanza sasa hivi.
Baba hadi viepe unavijua, sio chips viepe.
Viepe.
Baba wa kisasa huyu, sio wala wa kizamani zamani, umeona eh?
Haya, mjukuu wako hapo, mimi ngoja niende ndani.
Haya, wewe niache naye mjukuu wangu. Sasa wewe unaenda ndani, mimi pia nataka nikaoge. Nyanyuka mjukuu wangu kwanza, nikukabidhi kwa mama yako, sawa?
Niacheni nikae hapa na mwanangu.
Huyo ndo mama yako, umesikia mwanangu mjukuu wake? Sawa eh? Haya, baadaye ngoja nikaoge kwanza.
Sio kaoge tukaoge.
Na wewe bado au nikuamshe?
Sio niamshe utoto kaniogeshe.
Ah?
Eh. Jana silikuwa zamu yangu kuogesha, leo zamu yako kuogesha.
Unaongea mbele ya mtoto?
Sasa si mimi mikubwa hiyo sasa hivi. Kuna mtoto.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini Kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.